Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Maskani tukiwa na Katibu Mkuu Geoffrey Kaituko, na katika siku leo nafikiri kwa mara ya kwanza tumepata mtu ambaye ndiye sahihi kwa hii shida ya matatizo ambayo yanaendelea katika wafanyikazi ndani ya nchi na nje ya nchi, na amesema kwamba ana vikao ambavyo vinafanyika kila baada ya wiki mbili na pamoja na naibu waziri wa leba katika nchi zile za Saudia ili kuhakikisha kwamba tunapata mwafaka panapokuwa pana shida na pia kutengeza sheria na kanuni ambazo zitarahisisha utendakazi. Lakini pia ametupa nafasi ya kupata nambari kwa wale ambao wako nyumbani. Iandike nambari, maanake huenda ukaihitaji siku moja. Kama kuna tatizo lolote, wataka mwelekeo, wataka mwongozo, wataka usaidizi, na kuna ndugu jamaa rafiki yako Qatar, hiyo ndio nambari ya 97444931870. Una fursa ya kuichukua na kuitumia wakati wowote, manake hao walio na hizi nambari ndio wawakilishi kutoka Wizara ya Leba. Kama uko Saudia na pia kuna changamoto, kuna mwongozo wa uhitaji, kuna ushauri wa uhitaji, kuna usaidizi wa uhitaji, ni 966 582009365. Hizo ndio nambari ambazo tumepewa kwa hivi sasa Qatar na Saudia, na katika zile nchi nyingine ambazo bado wana ubalozi katika mataifa yale wanazidi kuweka mikakati ili kuhakikisha kwamba tunapata usaidizi. Kwa ni kwamba naomba serikali nisaidie, huyu ndiye ambaye anawakilisha serikali, mpigie kwanza. Usipopata usaidizi huku utafute usaidizi mahali pengine. Lakini kwa taarifa za uhakika ni kwamba Bwana Geoffrey ananifahamisha kwamba huyu ndugu yetu anaifanya kazi vyema na wapo watu wameweza kusaidiwa kipindi hiki serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Daktari William Samoei Ruto ikiwa madarakani. Lakini kwanza kabisa twende Crispin Otieno ambaye naye yuko katika maeneo ya Kisii kwa hivi sasa, tufahamishe mengi kuhusiana na mada ambayo tuko nayo studioni. Tunahitaji kazi, kazi ni muhimu, lakini lazima haki za wafanyikazi zipewe kipaumbele.
Naam, Rashid, nipo mjini Kisii. Ulivyosema, kaunti ya Kisii vile vile ni mojawapo ya kaunti ambapo kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakisafiri kutoka kaunti hii kuelekea nchi za ugaibuni. Tumekuwa tukipata visa kadha wa kadha, hususan maeneo ya Saudi Arabia, na ndio maana sasa nipo tuna wale ambao kuna mmoja ambaye amefanya kazi, alikuwa ametoka Kisii akaelekea kule Saudi Arabia katika mojawapo ya nchi maeneo hayo, kisha ilibidi atoroke kutokana na mateso ambayo alikuwa ameyapitia katika taifa hilo. Na vile vile tutakuwa tukizungumza na mmoja pia ambaye dadake alikuwa ameenda katika taifa hilo, japo hakuwa na bahati, alirejea akiwa marehemu. Nataka tu sasa niungane na huyu mama hapa, atatuambia anaitwa nani, ni mwaka gani ulikuwa umesafiri kuelekea taifa la Saudi Arabia, na wewe ulikuwa umekumbana na yapi?
Okay, kwa jina naitwa Mheshimiwa Joyce Kwamboka Ombasa kutoka Kisii County. Mimi nilikuwa nimeenda Saudia kutoka mwaka wa nienda tu mwaka mmoja 2014, na nilikaa tu only for 12 months na singeweza kustahimili kukaa pale kwa sababu ya changamoto mingi. Nilikuwa katika town inaitwa Najran, kwa mpaka wa Saudia na Yemen. Wakati wa vita ile ambayo ilikuwa imetokea ya Yemen ndio ilifanya tukahama kutoka huko tukaenda mahali wanaita Jeddah. Lakini masaibu yale ambao wasichana wetu wa Kenya wanapitia pale ni magumu sana, kwa sababu ukiwa umetoka Kenya agents wanakosea wasichana wale ambao wanaenda mahali pale, kwa sababu ukifika mahali pale boss anakunyang'anya passport kutoka airport, anasema passport ni yake because he paid for it. Kufika pale wewe unakuwa mtumwa, the passport is confiscated. Kufika pale utumwa wako unaanza. Kufika kwa nyumba inabidi sasa wewe ambaye ni msichana, saa zingine unanyimwa chakula, ukipatikana unasoma Biblia unachapwa, unafanya kazi hata nyumba 10, kulala ni masaa 2 usiku, mchana hakuna kupumzika. Unaosha compound ya carpet ambayo ni ghorofa 3, unapiga magoti chini unasugua, ukipatikana kama umeinuka unachapwa. Chakula wanaficha, ukipewa chakula unarushiwa kama mbwa. Yani masaibu yale yako pale, yani na agent ukipigia agent anakuchukua simu yako mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu anazima simu. Kitu ya ajabu nilipokuwa napigia huyu ambassador, Na yenyewe huku Kenya mimi nikipelekwa Saudia nadhani hata naweza nikachapa watu makofi, kwa sababu ambassador anakuambia ati ukemboi. Mimi ni Mkenya, sijui mahali nitakemboi Saudia niende, kwa sababu tangu kuingia pale unafungiwa ndani.
Kukemboi ni kufanya nini?
Ukemboi ni kutoroka. Sasa unakemboi, hauna passport, hauna mshahara, kwa sababu wakati unalipwa bosi anakuwekea mshahara. Ikifika contract yako ikiisha, ile pesa wanaweza kataa kukupatia, pengine hata unaweza kufa in the process. Because most of the Kenyans wale tulikuwa nao wengine walikufa wanarushwa kutoka juu ya ghorofa. Sasa ilikuwa inabidi unanyenyekea. Siku moja niligonjeka because walinipatia dawa inaitwa Clorox ya kuosha choo, nikasuffocate kwa choo mpaka nikajikojolea. So nilipotoka pale na kohoa mpaka nimebadilika yani nataka kuzimia. Wakanipatia maziwa, wakakataa kunipeleka hospitali. Enyewe nilifanya sarakasi, nikalala chini, nimezimia, wakaona nakufa. Sasa hizo gari ikapatikana kunipeleka hospitali.
Alafu kabla tujazungumza na familia nyingine, labda ni vipi ambavyo uliweza kutoka katika taifa hilo?
Ilibidi kwa sababu walikuwa na passport yangu, sasa ilibidi sasa yenyewe pale ni Mungu anasaidiaga Wakenya wale huko ambao wanajua Mungu. I had to fast 7 days nipate passport yangu. So huyu mama kwa sababu alikuwa anatembea na passport na mshahara, tulikutana naye Kisadifa, anaenda choo ya nje na mimi naingia ndani kuona passport, nichukue nikaweka mfuko wa nyuma na nikachukua nguo zangu zote nikavaa nguo sanduku mzima nikavaa, so I was very fat. Nikavaa ile buibui yao, nikatoroka mpaka mahali barabara iliishia, nikaketi chini. So I was arrested, nikawekwa jela siku 2. Siku ya tatu I was deported to Kenya. Hivyo ndivyo nilifika. But I left a lot of Kenyans there suffering. Wengine wamechomwa na pasi wako kwa jela, wengine wamechomwa na maji moto, wengine wamekatwa na visu. Honestly, serikali create cottage industries, they stop sending our girls there. Na minister wa labor kama ananisikia, ajue kusign documents for the agents is a suicidal act on our girls, and they are on a suicidal mission for our girls. They better stop it. Na agents, they be scrutinized. Hatununuliwi kama wafungwa because we have our country, we are free people, we are not supposed to be sold as slaves because we are going to work.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana. Naam, ni simulizi ya mmoja ambaye alikuwa kule taifa la Saudi Arabia akielezea masaibu ambayo alikumbana naye. Tunaye pia mwingine hapa atatuambia anaitwa nani. Huyu bwana hapa ni mmoja wa familia ambazo ziliathirika kutokana na baada ya mwanao kuelekea maeneo ya Saudi Arabia. Hakufanikiwa kurejea nyumbani. Hebu tusumilie, hebu tuelezee tu hali ilikuwaje na ni vipi ambavyo walipatikana kule.
Kwa majina naitwa Lamek Makori, nyumbani ni kule Bobasi. Kwanza kabisa zile shida ambazo nilipitia katika kuleta huo mwili huku nyumbani ni ngumu sana, kwa sababu kwanza agents wenyewe wanafunga simu, wakishapeleka wasichana huko, shida tu ni kufunga simu. Sasa hatujui, serikali tungeiomba iweke measures ambazo agency ikipeleka watu ikue wanashughulikia watu pia wakifika huko. Yeah.
Labda mliweza kutambua chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini?
Vile mimi nilifuatilia mpaka akakuja huku nyumbani, ile shida ilikuwa ni kwamba hakuwa anakula chakula huku. So hiyo shida ndio ilifanya pia alikuwa ananyimwa maji. So kuna vile mtu hawezi ishi bila kukunywa maji ama chakula, ndio ilifanya kuaga kwake. Yeah.
Labda wito wako kuboresha hali hususan kwa wale wanaotafuta kazi ugaibuni kwa serikali ni upi?
Kwa government yetu ningeomba agents kwanza wawe registered, vile wakipelekwa huku ikuwe tunajua agency yenye imewapeleka na wawe hawazimi simu zao.
Asante sana. Haya, kwa kifupi tu maoni yako ni yapi?
Asante sana. Mi naitwa Albert Ratemo, na kusema ukweli, mi nitaongea kuhusu hii mambo ya Uarabuni, watu wetu kwenda kujitafutia. Ni sawa, watu ni lazima wajitafutie, lakini ni lazima pia serikali iweke mikakati iko sawasawa na iangalie ni vipi watu wetu wanaweza kuenda huko kujitafutia. Hatutaki hivi kwamba watu wetu wakienda wanaiaga dunia ama wanaumia kwa ajili ya kujitafutia. Tunataka wale viongozi ambao tumewachagua waangalie ni vipi, ni mikakati gani wataweka ili tuone wale ambao wanapeleka hao watu wetu ambao ni agents, ni vipi ikiwa kifo itatokea ama kuumia, watakuwa responsible. Itakuwa ni sawa na tutaendelea kuishi namna hiyo, na tutajua kweli tunalindwa na serikali. Tunaona na tunasikitika sana Hili ni jambo ambalo linaumiza roho za watu. Vijana wetu wasichana wameenda wakapata shida sana huko. Sisi tunataka kujua uchunguzi ufanywe. Hawa agents ni akina nani? Ni makosa gani hufanyika? Na ninaomba pia wale ambao ni wasichana wetu ama vijana wanaenda Uarabuni, ile tabia tuko nayo hapa kwetu usiipeleke kwa wageni, kwa sababu kuna tabia zingine ambazo zinaweza kukuletea shida ukiwa kwa wenyewe.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Na ulivyosikia hapo Rashid, ni masimulizi tu ya wale ambao wamekuwa katika mataifa ya ugaibuni wakielezea tu yale ambayo walikumbana nayo wakiwa maeneo hayo. Kwa hivyo ndio taswira kamili kutokana na wale ambao wamerejea katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea hadi kaunti ya Machakos aliko mwanahabari wetu Enoch Mwisu, tuweze kusikia wakazi wa Machakos wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku hii ya leo.
Leo tuko hapa katika kijiji cha Kalimani katika eneo bunge la Kangundo ambapo tumefika kwa boma ya marehemu Mercy Sakim ambaye ni mwathiriwa mmoja aliyekuwa anafanya kazi katika nchi ya Saudi Arabia na alipata kuuawa akiwa huko na wazazi wake na watu wa nyumbani wakaletewa akiwa kwa sanduku. Hapa tuna mamake Mercy Sakim, Agnes Sami, ambaye anaye kusema.
Ni mtoto yangu huyu mama nini Mercy Sakim alienda huko Saudi Arabia kufanya kazi, kufanyia mtoto yake kazi huko na kutufanyia kama watu wa nyumbani, kama mama yake, na kuendelea na kufanya kazi. Tukasikia kulitokea kitu huko, ati tukasikia amekufa, na hiyo kitu ikatufanya tuwe kama familia, kama mama yake, nikasikia vibaya sana. Vile serikali tuliiuliza iingililie hiyo kitu, serikali haikuingililia. Hatukusikia vile huyu mwenye kuua Mercy vile alifanyiwa, hatukusikia nini, hatukusikia wakifuatilia, walinyamaza. Na ni vibaya sana watoto kwenda kufanya kazi nje na badala ya kusaidia watoto wao na kusaidia wazazi na kusaidia manyumba zao, wanakuja wakiwa masandukuni. Hiyo kama wazazi wanasikia vibaya sana.
Pia tumepata nafasi ya kuongea na shangazi yake Dorcas Nzilani Ndote na alikuwa naye kusema.
Tuliumia sana, hata saa hii tunaendelea na kuumia sababu tuliletewa maiti, na mimi kama mzazi wake nilifuatilia sana, hata nikaenda kwa Minister of Foreign Affairs na Songo, na wakatuletea, wakafanya kazi mzuri sana, sababu hatukuwa tunajua vile mahali tutapitia tukienda kuchukua huyo mtoto, maiti ya mtoto yetu, na wakatuletea huyo mtoto. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hao watu wawili, Minister Mutua na Songo, walitufanyia kazi nzuri sana. Lakini sisi hata saa hii tunashangaa sababu hatukusikia hatua serikali ilichukua, na huko kuna watoto wengi na wengine hata wanakufa wanaishia huko. Ndio tunauliza serikali iingilie hiyo maneno.
Hizo ni baadhi ya semi za watu wa nyumbani wa Agnes Sakim aliyeaga dunia akiwa katika nchi ya ugaibuni ya Saudi Arabia, ambapo wanauliza serikali isaidie iwafafanulie nini ilifanyika kwa mtoto wao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Mtazamaji, ni kovu ambalo sidhani kama litapona leo ama kesho, maana kila ukiangalia unapata changamoto ya yale aliyoyapitia, kukosa usaidizi kwa mujibu wa familia kabla ya kufariki. Lakini ukiangalia katika mtandao hapa, katika kiwambo chako cha runinga ni kwamba Huu ndio mtandao ambao unaweza kwenda katika simu yako wakati unataka kujua ni unatafuta kazi hapa nchini ama unatafuta kazi nje ya nchi. Ukienda katika ni halmashauri ya kitaifa ya ajira, itakuwa inaorodhesha mawakala wote wale ambao wanaweza kusaidia wewe kukusafirisha ukaenda ukafanya kazi. Maanake hao ndio mawakala ambao ukiwapata hapa ndani basi wameidhinishwa na serikali kutekeleza majukumu yake chini ya uongozi wa Wizara ya Leba. Na pia kama ni kazi hapa nchini Kenya utaweza kujua ni kina nani ama ni vitengo vipi ambavyo vinatoa hizo ajira ili kuweza kusaidia. Nafikiri inatusaidia zaidi kuweza kuepuka ile hali ya kuweza kupata mawakala ambao ile lugha ya mtaani wanasema kwamba ni bonoko, hawafai, watakwenda kuacha mtaani wakati unataabika. Na pia ukipata taarifa hiyo na una taarifa ya nambari za simu na unajua kwamba kila baada ya wiki mbili katibu mkuu ana vikao, sioni kama tutapata taarifa za watu kulalamika, na kama itakuwa lipo la kulalamika litakuwa liko lile ambalo hatukuweza kuliepuka. Tukuja kuzungumza mengi, lakini swali ambalo nitamuuliza katibu mkuu ni kwamba mambo yote ni Saudia, milki za Kiarabu, kwani serikali ina mpango ya kupeleka wafanyikazi mataifa mengine? Inawezekana ama haiwezekani? Kuja kuzungumza naye baada ya muda usio kwa mrefu.